Gani viongozi bora wanavyoweza kupatikana? Viongozi hawa watapatikana wapi na wanaweza wakatoka wapi? Kupatikana kwa kiongozi bora imekuwa ni haja ya wanadamu wote duniani pote. Ukosefu wa kiongozi bora imekuwa ni kilio cha aina zote za binadamu. Kupatikana kwa kiongozi bora sio mpango wala mapenzi ya wanadamu, isipokuwa kupatikana kwa kiongozi bora ni mpango na mapenzi ya Mungu. Tunatakiwa kuwa viongozi bora na tunatakiwa kuwachagua viongozi bora katika familia zetu, katika nchi zetu, katika masuala ya elimu, katika vyuo vyetu, katika jeshini tunahitaji viongozi bora, katika sekta za uchumi tunahitaji viongozi bora, katika makanisa, imani zetu tunahitaji viongozi bora, na katika mashirika yote ya maendeleo na kadhalika tunahitaji viongozi bora. Kupatikana kwa kiongozi bora imekuwa ni haja kubwa ya binadamu wote duniani leo katika mabara yote, na ukosefu wa kiongozi bora imekuwa ni haja ambayo haijapata suluhisho katika mataifa yote duniani. Kupatikana kwa kiongozi bora siyo mapenzi ya mwanadamu, ni mapenzi pekee ya Mungu aliyetaka watu wawe na kiongozi bora. Dunia leo imekumbwa na changamoto kubwa katika utafutaji wa kiongozi bora, na imani kubwa ya kwamba hata katika familia yako, katika nchi yako, mko kwenye mchakato wa jinsi gani mnaweza mkapata kiongozi bora. Shuleni kwenu, katika mgambo wenu, katika masuala ya fedha, vikoba, katika makundi yenu ya kidini, hata katika shirika lenu, naamini ya kwamba tatizo kubwa mlilonalo leo ni jinsi gani mnaweza mkapata kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye anaweza akawawezesha watu wake kuijua ni njia gani wanayoweza kuitumia ili kufikia kwenye malengo walionayo. Huyo ndiyo kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye anaweza kuwa uzima wa watu wake, ambaye anaweza akauisha matumaini ya watu wake ambayo yamekwenda kufa. Kiongozi bora ni yule ambaye anaweza kuwaambia watu wake ukweli, kuwaonyesha watu wake ukweli, kuwaondoa watu wake katika giza linalotanda mbele yao ili waweze kuona mbele wanakokwenda na nini wanachotakiwa kukifanya. Huyo ndiyo kiongozi bora. Lakini dunia tumekumbwa na changamoto kubwa ya jinsi gani tunaweza tukapata kiongozi bora. Wengi tumefanya vikao, tumetumia vikao ili kumtafuta kiongozi bora. Kikao hakiwezi kikatusaidia kumpata kiongozi bora. Wengi tumekwenda kuanzisha vita, tumepigana vita ili kuangalia jinsi gani tunaweza tukampata kiongozi bora. Hakuna vita vinavyoweza kumleta kiongozi bora nchini wala mahali popote ambapo watu wanahitaji kiongozi bora. Wengi tumekwenda kuangalia elimu walizonazo wagombea. Hakuna elimu inayoweza kumfanya mtu kuwa kiongozi bora. Wengi tumekwenda kutumia mbinu za uchawi na kadhalika, lakini hakuna mbinu yoyote ya uchawi na uchawi wowote ambao unaweza kumsaidia mtu kuwa kiongozi bora. Haja ya dunia ni kumpata kiongozi bora. Haja ya jamii yako ni jinsi gani kiongozi bora anaweza akapatikana. Tunahitaji kiongozi aliye bora, wala hatujahitaji ubora wa kuwa na kiongozi. Wengi wamekwenda kutumia rushwa ili kutafuta kiongozi bora. Hakuna pesa wala fedha aina yoyote inayoweza kumnunua kiongozi bora. Wengi wameangalia sana masuala ya imani, wakafikiri ya kwamba imani yake ndiyo inayoweza kumsaidia kuwa kiongozi bora. Na wengi wamekwenda kuangalia sera na kusikiliza sera walizonazo watu, wakafikiria kwamba hizo zinaweza kuwafanya wao kuwa viongozi bora. Mpango wa Mungu, mapenzi ya Mungu ili kuwa kiongozi bora ni kwamba lazima atawazwe mtu yule ambaye amechaguliwa na Mungu miongoni mwa ndugu zake. Mpango na mapenzi ya Mungu ni kwamba achaguliwe, awekwe madarakani, amilikishwe mtu ambaye amechaguliwa na Mungu, ana neno la Mungu, ana sura ya Mungu, kwa sababu ni huyo pekee ambaye anaweza Kuwa mtumishi wa watu wengine. Ni huyo ambaye pekee anaweza akawa mwaminifu, ni huyo ambaye anaweza akawa mtiifu kwa watu wake na kwa sheria iliyoko. Kupatikana kwa kiongozi bora imekuwa ni haja ya dunia nzima, na wewe pia unayo mahali popote ulipo. Ukosefu wa kiongozi bora imekuwa ni kilio mahali popote duniani. Kupatikana kwa kiongozi bora sio mapenzi ya wanadamu, bali ni mpango wa Mungu ili kuwafanya viongozi kuwa watumishi wa watu wao, kuwafanya viongozi kuwa waaminifu na kuwafanya viongozi kuwa watiifu wa sheria ambazo zimewekwa mbele zao. Naamini ya kwamba kiongozi bora ndio ombi letu, mtu anayeweza kutuonyesha njia ya kutokea, mtu anayeweza kuuisha maisha yetu, mtu anayeweza kutuambia ukweli wa mambo yaliyofichwa. Na Mungu akubariki sana.